Mashekhe, tunakumbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia wazazi au walezi, waleeni watoto wenu katika mambo matatu. Sisi tunaamini Mtume yuko hai katika nyoyo zetu. Wenzetu maswahaba waliomuelewa Mtume sallallahu alayhi wasallam muda wote walikuwa wanaishi naye, wakizungumza naye, wakihitaji kitu kwake wanamueleza. Na vipi tutakuwa na Mtume? Maana yake ni kumpenda. Usije ukamlaumu mtu kama utafeli, halafu ukijifanyia tafiti una wiki 8 hujaswali.
Ibn Jazar TV.
Niungane tena na wenzangu katika kuwaombea vijana wetu, watoto wetu, wajukuu zetu juu ya safari yao hii ya kielimu ambayo wamekwisha ianza, na kesho kutwa hapo wanakwenda kuanza mitihani yao ya kumaliza kidato cha 4. Kwa kuwa siku yenyewe ni Jumatatu, bila shaka itakuwa hivyo, na katika historia Jumatatu ni siku ambayo kazaliwa Mtume Muhammad. Basi kwa baraka na utukufu na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mungu akawafanyie sahali vijana wetu, wajikute wanaishi na Mtume muda wote. Na hivi ndivyo wenzetu walivyomuelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe, tunakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wazazi au walezi, waleeni watoto wenu katika mambo matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni hubbi nabiyikum, kumpenda mtume wenu. Yaani kwa maksudi sisi wazazi tuhakikishe tunasimika mapenzi ya mtume katika nyoyo za watoto wetu. Vipi tutampenda mtume? Maana yake ni kufuata yale aliyotuelekeza. Kwa hivyo wazazi tukichukua nafasi kwa maelekezo ya mtume, tuyasimike mapenzi ya mtume katika nyoyo za watoto wetu, mtihani wa kesho kutwa ni mwepesi sana. Ni kiasi cha mtoto mmoja kusema ya Rasulullah adrikni, mtume naomba uwe nami katika hili. Mtume, tunajua wewe umefundishwa elimu nyingi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni kiasi cha mtoto mwenyewe kuhisi kwamba mtume yuko kwenye moyo wake, kisha amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad daqat hilati adrikni ya Rasulullah, Mtume, mimi ujanja wangu umekwisha, sasa naomba uwe nami kwenye mtihani huu. Hakuna F hata moja, wala hakuna sijui nini, zote zitakuwa A. Lakini kuweni na Mtume Muhammad katika nyoyo zenu. Kwa hivyo sababu ya kufaulu ni wewe kukaa katika njia. Elimu ni nuru, yani elimu yoyote unayojua wewe, hiyo ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala usifikiri kuna elimu nyingine utasomeshwa. Elimu nyingine ni mauhiba, Mungu mwenyewe tu anaamua kukupa. Kwa hivyo siri ya kufaulu ni nyinyi kuwa na Mungu, kuwa karibu na Mtume Muhammad. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, yani mcheni Mungu, kuweni na Mungu, na Mungu atawafundisha elimu nyingi na nzuri. Hakuna kitakachowababaisha katika majambo yenu. Mwisho, mtihani ni mtihani kama inavyosemwa, lakini ikiwa unathubutu wewe mtoto wa Kiislamu kuhifadhi hata Suratul Fatiha ile alhamdu umeweza kuhifadhi, hakuna kitakachokushinda chengine chochote katika mambo ya kidunia. Someni Qur'ani kwa wingi, na ukiingia katika chumba cha mtihani usiache kuingia katika chumba hicho kwa mguu wa kulia, na ukishakaa katika kiti chako au nafasi yako ya kufanyia mtihani, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, soma Suratul Fatiha pale, Ukianza na bismillahir rahmanir rahim mpaka mwisho. Lakini wakati unasubiri sasa kugewa pepa yako pale, wewe mswalie Mtume tu sallallahu alaihi wasallam kwa sigha yoyote, hata ukiweza Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad au namna yoyote, wewe mswalie. Lakini iko sigha moja, kama utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tamko hilo mara 10, hisabu yake inakuwa ni sawa sawa na mara 1000. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi adada kamalillahi wa kama yaliqu bikamali. Ukisoma mara 10 sawa sawa umemswalia Mtume mara 1000. Basi nendeni mkasome hiyo mara 10 huko umekaa kwenye kiti cha mtihani, kwa fadhila na jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ibn